Kwanza kabisa mume wangu, sidhani kama uko sahihi wewe kutumia madhaifu yangu mimi kunikashifu. Utadhani mimi siwezi nikakaa siku moja nikafikiria mambo ya maana ya kujenga maisha yangu mimi na wewe.
Lini?
Naomba sasa nikupashe mume wangu kipenzi.
Lini hiyo siku wewe umefikiria?
Ndo nataka nikupashe sasa hivi mume wangu kipenzi.
Unanipasha mimi?
Nakupasha wewe kwa mapenzi kabisa na mahaba.
Kwa hiyo mtu na mke wake, mume na mke wanapashana.
Sasa wewe umetoka kunipasha hapa.
Yaani tunapashana.
Ngoja sasa nikuonyeshe kwamba mimi hiki kichwa changu hiki hakina unyevunyevu, kinafikiria na ninafikiria vizuri sana. Sawa basi. Wewe hauna haja ya gari na ndio maana mpaka leo hujaamua kununua gari. Mimi nikasema nijitoe nikununulie wewe mume wangu. Lile gari unaweza ukawa unaliona ni dogo, eh? Lakini lina maana kubwa sana kwenye maisha yako na yangu pia. Eh? Wewe ulikuwa ukimwomba Faustine gari yake uende ukafanye taxi. Kwa wiki mume wangu hatukosi 300,000 humu ndani. Hiyo gari nimekuzawadia mume wangu, ni ya kwako binafsi. Haurejeshi sijui marejesho kwa bosi. Ni wewe ndo bosi, wewe ndo unayofanyia kazi. Tunakosa 300,000, eh? Haya, kwa mwezi tuna shilingi ngapi? Tuna 1,200,000. Fanya kwa mwaka tuna milioni 14 sijui na ushubwada huko mume wangu. Hatujarudisha pesa ya kununua hilo gari, tusharudisha. Sawa. Mimi nimetunzwa milioni 20 kwenye hichi kinaniliu. Kila siku nasema mambo ya shughuli hayana faida, mambo ya shughuli hayana faida. Nimefanya shughuli ya kurudi kwa mume, umeona faida yake. Nimetunzwa milioni 20 kwenye hicho kidude. Haya, unajua nilikuwa nimepanga nini na hiyo milioni 20 mume wangu kipenzi? Milioni 8 nilikuwa namrudishia Doto hela yake ili nimalize deni la gari. Wewe ubaki tubaki hatudaiwi, si ndio? Wewe ni kwenye ile shughuli niliyochukua hela yako ilikuwa milioni 6. Nikurudishie milioni 6 yako na mimi nibaki na milioni 6 yangu. Niende nikaendeleze biashara yangu. Duka unasema limefungwa, mimi lini nimefunga duka? Eh? Ndio maana nikasema mume wangu nikimpa milioni 6 yake hii hapa na mimi nabaki na milioni 6 yangu, naenda kuwekeza kwenye duka langu, naendelea na biashara zangu. Haya, niambie akili zangu finyu ambapo sifikiri ni nini mume wangu? Eh? Wewe unaniambiaga unataka ujue dira ya maisha, dira ya maisha. Haya, no, niko hapa sasa ninaanza kuenda kama unavyotaka wewe mume wangu, lakini wewe naona kama vile bado hunielewi. Umenielewa sasa mume wangu kipenzi? Hiyo ndo nia ya mimi kukununulia lile gari mume wangu na kufanya hizi shughuli ninazofanyaga. Hayo ndo matokeo. Kwa hiyo mume wangu, kabla hujanikashifu, kabla hujaniambia maneno machafu na nini, niulizege kwanza unielewe mume wangu. Eh? Kweli mimi nitakuwa mwanamke wa aina gani kila siku nisiwe na kusikiliza unachokisema hata nisijibadilishe kidogo basi? Umeuelewa huo mpango wangu niliokuelezea baba? Mume wangu kipenzi, mbona umekaa kimya? Au hujaelewa nilichokuambia sasa hivi?
Yeah. Business plan yako nimeielewa sasa hivi. Lakini Waswahili wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Hivi vyote unavyovisema hivi sasa viandike kwenye daftari, alafu tukae chini unielezee, nitakuelewa. Kwa hiyo unaona mwenyewe umenipiga kabisa au vipi?
Hapana mume wangu.
Unajua unaona point ya msingi sana.
Sasa kwa kumbe vipi? Mimi mwenyewe nakuaga na akili. Nitaandika kama unavyotaka.